Kwanza kabisa ningependa kukaribisha katika chaneli hii ya Lazaro Samwel, na kama ni mgeni ningependa uweze kuchukua sekunde 2-3 uweze kusubscribe katika chaneli hii ili tuzidi kuwa pamoja kwa mwaka huu 2019, uzidi kunufaika na mafunzo ambayo naweka katika chaneli hii ili kwa pamoja tuweze kubadilisha maisha yetu. Lakini pia unaweza ukashare na mwingine aweze kujifunza somo hili ambalo wewe pia unalisikiliza na kuweza kuliangalia katika siku ya leo, ili na yeye pia aweze kushukuru kwa kuweza kubadilisha maisha yako kutokana na mafunzo ambayo naweka katika chaneli hii. Na katika siku ya leo nitaenda kufundisha moja kati ya kanuni ambazo zimeweza kubadilisha maisha ya watu wengi sana, kanuni ambayo nimepokea shuhuda nyingi sana za watu ambao wameweza kufuatilizia kile kitu ambacho nimeweza kuwafundisha. Na kanuni hii inapatikana katika kitabu ambacho nimekiandika kinaitwa Safari ya Mafanikio. Kwa wewe ambaye umeweza kupata muda wa kuweza kusoma kitabu hiki, utakuwa unaelewa kitu gani ambacho tunaenda kuzungumzia. Lakini leo hii taenda kuongelea kanuni hii kwa ufupi na kwa undani zaidi. Kwa wewe ambaye inawezekana kwamba ikawa ni mara yako ya kwanza kuweza kusikiliza kanuni hii, unaweza kutafuta kitabu cha Safari ya Mafanikio uweze kusoma na kuweza kuelewa kanuni hii ina maana gani. Sasa kanuni hii ni kanuni gani ambayo nakwambia, na inawezekana uko unasubiria kwa hamu sana uweze kuweza kujua kanuni ambayo nataka niweze kufundisha katika siku ya leo. Kanuni hii naita ni C T C, S T C, S T C, nikimaanisha kwamba S inasimama kwa ajili ya soma, T inasimama kwa ajili ya tafakari na C inasimama kwa ajili ya chukua hatua. S T C, soma, tafakari, chukua hatua. Inawezekana ni maneno ambayo sio mageni sana katika maisha yako kwa kuwa umesikiliza kwa watu wengi sana, lakini hii ni kanuni ambayo unaweza ukaifanyia kazi leo hii na ikakuletea mabadiliko makubwa sana katika maisha yako. Kwa sasa hivi kuna vijana wengi sana ambao wanasoma vitabu, kuna vijana wengi sana ambao wanasoma makala, kuna vijana wengi sana ambao unakuta kwamba wanahudhuria semina na kuweza kupewa vitu vya kwenda kuvisoma, unaona. Lakini mwisho wa siku kuna watu wengi sana ambao ni wasomaji wa vizuri wa vitabu, kuna watu wengi sana ambao ni wasomaji wa makala, lakini mwisho wa siku maisha yao hayabadiliki kwa sababu wanashindwa kuelewa ni nini ambao watakuwa kuweza kukifanya katika vitabu ambavyo wanavisoma, ni nini wanataka kukifanya katika makala ambazo wanazisoma. Kwa sababu inawezekana miaka nenda rudi unanunua vitabu, miaka nenda rudi unasoma makala kwenye blog, kwenye website, lakini imeshakuwa badiliko. Umeshakujiuliza ni kwa sababu gani? Sasa kanuni hii ya STC ni kanuni ambayo itabadilisha maisha yako kutokana na vile vitu ambavyo unavipokea. Inawezekana vitu ambavyo unavisoma, inawezekana vitu ambavyo unaviangalia, lakini ukitumia kanuni hii itaenda kubadilisha maisha yako. Sasa namaanisha nini ninaposema kwamba STC? S ni nilikwambia kwamba inasimama kwa ajili ya soma. Katika kutafuta maarifa, kwa sababu naamini kwamba mtu ukitaka kubadilisha maisha yako ni lazima ubadilishe vile vitu ulivyokuwa navyo katika akili yako. Hauwezi ukasema kwamba nataka nibadilishe maisha yangu ya kiuchumi ikiwa kwamba hauna maarifa ambayo yanahusiana na mambo ya kiuchumi. Lakini vile vile ni lazima uweze kusoma vitabu, ni lazima uweze kusoma makala, ambacho kitu ambacho kinafanywa na watu wengi sana. Watu tunasoma vitabu, watu tunasoma makala, tunahudhuria semina, tunaangalia video YouTube, Instagram na sehemu zingine tofauti tofauti ambazo zinatupatia maarifa. Lakini mwisho wa siku kuwa na maarifa haikusaidii wewe kuweza kufanikiwa. Au kwa kiurahisi anaweza kukwambia kwamba kuwa na maarifa mengi sana sio kipimo cha wewe kuweza kufanikiwa katika maisha yako. Ni sana nasema kwamba kusoma Biblia, kusoma Qurani sio chanzo cha wewe kuweza kunufaika na vitu ambavyo vimeandikwa ndani yake. Unaweza kuwa ni mtu ambaye unaelewa vitu ambavyo vimeandikwa katika Qur'an, unaweza kuwa ni mtu ambaye unaelewa vitu ambavyo vimeandikwa katika Biblia, lakini mwisho wa siku usinufaike na vile vitu ambavyo umeahidiwa kuweza kuvipata katika Biblia na katika Qur'an. Unaweza kusoma vitabu vingi sana, vitabu hivi vinahusiana na mambo ya uchumi, vitabu ambavyo vinahusiana na jinsi ya kutengeneza fedha, vitabu ambavyo vinahusiana na jinsi ya kutengeneza vyanzo vingi vya kipato, lakini mwisho wa siku ushindwe kutengeneza hata chanzo kimoja cha kipato. Unajua ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu tunasoma na kuna kitu kingine ambacho hatukifanyi. Mwisho wa siku ndio maana unakuta kwamba tunufaike na vile vitu ambavyo tunavisoma au vitu ambavyo tunavitazama. Ndio maana kwamba nakwambia kwamba kanuni hii inasema S ni kwanza uanze kusoma, lakini ukishasoma haitoshi. Tunafuata kwenye T, herufi T ambayo tunasema kwamba ni utafakari. Ili uweze kunufaika na kitu ambacho umeweza ukipata, ili uweze kunufaika na maarifa ambayo umeyachota katika kitabu fulani, umeyachota katika blog fulani, umeyachota katika website fulani, umeyachota katika life coach fulani, motivation speaker fulani, lazima utafakari kile kitu ambacho umeweza kupatiwa. Umeona? Umeshasoma, lakini cha pili unatakiwa utafakari katika kitu ambacho umekisoma au katika kitu ambacho umeweza ukipata baada ya kusoma makala, baada ya kusoma kitabu, baada ya kusoma inawezekana chochote kile ambacho inawezekana ni chanzo cha maarifa. Umeona? Kwa baada ya T kuweza kutafakari, unapotafakari unajua kwamba kitu hicho ambacho maarifa ambayo nimeweza kuyapata, nikitafakari napata mwanga kitu fulani ambacho napaswa kuweza kukifanya. Ndio maana sasa C inasimama kwa ajili ya kuchukua hatua. Ni lazima uchukulie hatua vile vitu ambavyo umeweza kuvisoma, Umeweza kuvitafakari. Ili unapochukua hatua, ina maana unasaka mafanikio baada ya kuweza kuwa na maono ya kitu ambacho umeweza kutafakari. Unavyosoma kitabu ambacho kinahusiana na mambo ya kutengeneza vyanzo vya kipato, ukikisoma ni lazima uweze kutafakari. Sasa lakini ukitafakari unapata maono ya matokeo ya kitu ambacho umeweza kukisoma. Sasa ili uweze kutimiza yale maono ya maarifa fulani ambayo ulishayapokea, ni lazima uweze kuchukua hatua ili mwisho wa siku uweze kutimiza, kufanikiwa kupata matokeo ya maono ya maarifa fulani ambayo uliweza kusoma na kuweza kuyatafakari. Sasa watu wengi kitu ambacho huwa tunakikosea ni nini? Watu wengi tunasoma sana, lakini mwisho wa siku hatutafakari katika vitu ambavyo tumevisoma. Na watu wengi tunavyosoma tunadhani tumeelewa yale mambo ambayo tumeweza kuyasoma. Wengi tunasoma, lakini wengi hatuelewi vile vitu ambavyo tumeweza kuvisoma, kwa sababu unavyoelewa kitu ni lazima uweze kuchukua hatua. Na ndio maana kuna wasomi wengi sana ambao tuko mtaani tumesoma sana, lakini mwisho wa siku vile vitu ambavyo tumevisoma hatukuweza kuvitafakari na kuweza kuvielewa jinsi ya kuweza kuvitumia. Ndio maana mwisho wa siku unakuta kwamba tunashindwa kuweza kuchukua hatua katika maisha yetu ya uhalisia ili tuweze kubadilisha maisha yetu. Kwa hiyo unaweza kusoma vitabu vingi sana ambavyo vinahusiana na mambo ya kutengeneza fedha. Unaweza kusoma vitabu vingi sana ambavyo vinahusiana na mambo ambayo yanahusiana na kutengeneza vyanzo vya kipato. Lakini mwisho wa siku unashangaa kwamba mbona mimi sitengenezi fedha yote? Mbona mimi sitengenezi vyanzo tofauti tofauti vya kipato? Tatizo ni kwamba inawezekana kwamba ulisoma ukatafakari, lakini ina maana inawezekana kwamba ulisoma lakini mwisho wa siku haukutafakari katika vitu ambavyo umevisoma, kwa sababu ile kusoma uliona kwamba tayari umeelewa kitu ambacho utakuweza ukifanya. Lakini kumbe unavyosoma ni lazima utulie, utafakari, umeng'enye kile kitu ambacho umeweza ukisoma, alafu mwisho wa siku uchukue hatua ili uweze kutimiza maono ya kitu ambacho uliweza kukiona katika tafakari yako. Ndio maana kanuni ikasema, kanuni inaitwa ni STC, kwamba soma, tafakari na chukua hatua. Sasa watu wengi kitu ambacho tunafanya ni nini? Tunageuza kanuni hii na tunaitengeneza inakuwa ni CTS, kwamba unachukua hatua alafu unatafakari alafu sasa unaenda kusoma. Kwamba unaweza kukuta mtu kwamba ana wazo la nataka nianzishe biashara. Unaambiwa bwana, unataka kuanzisha biashara, nenda kafanye research katika field ambayo utakuwa kufanya biashara, lakini unakuwa ni mbishi kuweza kufuata kile ambacho unaambiwa, mbishi wa kuweza kwenda kufanya research, mbishi wa kwenda kusoma kwanza ujue watu wengine wamefanya nini katika biashara ambayo unataka kuianzisha. Kinachofuata ni nini? Kwa sababu basi una hela, una fedha, unachokifanya ni kwamba unaanza biashara. Ukishafeli katika ile biashara na unashtuka kwamba hapa nimechukua hatua, nimefeli biashara. Hebu sasa hapo unaanza kutafakari kwamba umefanya makosa gani. Unaona kwamba umegeuza ile kanuni ya kusoma, tafakari, chukua hatua, imekuwa chukua hatua, tafakari, alafu soma. Kwa sasa ulichukua hatua bila kufuata kanuni ya mara kwanza kusoma na kufanya research. Ulikuwa unataka kuanza biashara, ukawa mbishi kwa sababu una fedha, ukaanza kufanya biashara, hujafanya research yoyote. Ukachukua hatua. Ulivyochukua hatua, baada ya kufeli, unarudi unaanza kutafakari. Baada ya kutafakari, ndio unarudi sasa kwenda kusoma kupata maarifa ambaye atakusaidia sasa ufuate kanuni ya soma, tafakari, chukua hatua. Ndio watu wengi kitu ambacho kinatukosti mwisho wa siku unakuta kwamba biashara hatuwezi tukafanikiwa. Unakuta kwamba mambo ambayo tunagusa hatuwezi tukafanikiwa kwa sababu tunashindwa kufuata kanuni ya soma, tafakari na chukua hatua. Kwa hiyo hiyo ambayo umetazama video hii, inawezekana ikawa nimekufungua akili na kuweza kuelewa kwamba ni kitu gani ambacho unapaswa kuweza kukifanya katika maisha yako pindi unapotaka kuthubutu jambo fulani katika maisha yako. Fuata kanuni hii ya STC na imani utapata matokeo mazuri katika chochote kile ambacho unataka kukifanya kwa mwaka huu 2019 au miaka yote ya mbeleni ambayo inafuata katika maisha yako. Mimi naomba niishie hapa katika siku ya leo, na naomba nikutakia wakati mwema na Mungu akubariki. Chao.